Serikali imewataka wananchi waendelee kutumia chakula kilichopo sasa kwa uangalifu na waepuke matumizi mabaya ya chakula au yasiyokuwa na lazima kama vile utengenezaji wa pombe na matumizi ya chakula katika sherehe zisizo za lazima. Kauli hiyo ya serikali imetolewa leo Novemba 11, 2022 na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa bungeni jijini Dodoma, akieleza kuwa kufanya hivyo ni katika kukabiliana na upungufu wa chakula unaoweza kujitokeza kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Amesema katika kukabiliana na hali ya ukame na kuchelewa kuanza kwa mvua za msimu 2022-2023, wakulima waendelee kutumia mbinu bora na walime mazao yenye uhimili wa ukame.
Serikali inashauri wadau wote wa sekta ya kilimo katika kukabiliana na hali ya ukame na kuchelewa kuanza kunyesha mvua za msimu wa 2022/23 kutekeleza yafuatayo. Moja, wakulima waendelee kutumia mbinu bora na himilivu kwa ajili ya kilimo endelevu kinachohimili ukame na chenye ufanisi mkubwa, ikiwemo matumizi ya mbolea za mboji, samadi, kilimo cha mtandazo ambacho huimarisha uhifadhi wa maji na unyevunyevu kwenye udongo, lakini pia kupanda mbegu za mazao ya chakula yanayokomaa kwa muda mfupi na kutumia maji vizuri kwenye skimu za umwagiliaji. Mbili, maafisa ugani endeleeni kushirikiana na vituo vya utafiti vilivyopo kwenye maeneo yenu kwa lengo la kupata na kusambaza teknolojia za uzalishaji wa mazao shambani, lakini pia kufuatilia kwa karibu taarifa za mara kwa mara kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini ili kuwa na wigo mpana kuwashauri wakulima kuhusiana na hali ya hewa na aina ya kilimo kinachohitajika kwa wakati huo. Tatu, kuendelea kutoa huduma za ugani kwa kuzingatia mwongozo wa kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi, Climate Smart Agriculture Guideline 2017 kwa kilimo himilivu.
Akizungumza kuhusu hali ya upatikanaji wa chakula, Waziri Mkuu amesema mwezi Juni hadi Julai 2022, serikali ilifanya tathmini ya awali ambayo ilionyesha kuwa uzalishaji wa mazao ya chakula unatarajiwa kufikia kiasi cha tani milioni 17,403,880.
Kwa kulinganisha uzalishaji na mahitaji, nchi inatarajiwa kuwa na kiwango cha utoshelevu wa kiasi cha asilimia 115. Mheshimiwa Spika, mwezi Oktoba 2022, serikali kupitia Wizara ya Kilimo ilifanya tathmini ya kina ya hali ya upatikanaji wa chakula kwa ngazi ya kaya katika maeneo ambayo yalibainika kuwa na upungufu wa uzalishaji wa mazao ya chakula kwa msimu wa 2021/22. Na kutokana na matokeo ya tathmini hiyo, serikali kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA imetenga jumla tani milioni 4,572,300 za chakula kwa ajili ya kupeleka kwenye maeneo yenye changamoto ya upatikanaji wa chakula. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Oktoba 2022, jumla ya halmashauri 20 zimepelekewa chakula kama ifuatavyo: Liwale tani 200, Nachingwea tani 100, Bunda tani 400, Geita TC tani 100, Nzega tani 300, Sengerema tani 300, Monduli tani 100, Ngorongoro tani 100, Butiama tani 100, Meatu tani 100, Kishapu tani 100, Longido tani 1872, Urambo tani 100, Handeni tani 100, Mkinga tani 100, Chemba tani 100, Chamwino tani 100, Mbulu tani 100, Mwanga tani 100 na wilaya ya Hai tani 100. Mheshimiwa Spika, pamoja na hatua hizi, serikali inaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu wa hali ya upatikanaji wa chakula hususani mazao ya nafaka na kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kupeleka chakula kutoka Hifadhi ya Taifa ya Chakula NFRA kitakachouzwa kwa bei ya chini ya bei ya soko. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie utendaji kazi na uwajibikaji. Swala la nidhamu, utendaji na uzalishaji kwa ubora, kuzidisha weledi na matumizi sahihi ya fedha za umma.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.